Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20.
Wakafika ng'ambo ya bahari
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni,
Alipokwisha kushuka chomboni,
mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini,
makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga hata kwa minyororo,
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi
kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi.
kwa pingu
Alikuwa amefungwa kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo
na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuvunja ile zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa
na kuvunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu kama yeye za kumshinda.
wa kumshinda. Na siku zote usiku na mchana
Siku zote usiku na mchana nyumbani kwake aliishi makaburini na milimani, akipiga kelele.
alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali,
Alipomwona Yesu kwa mbali,
alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu
akainama akamshujudia, akasema, nina nini na wewe Yesu, mwana wa Mungu aliye hai?
aliye juu?
Ehe, ninakuapisha kwa Mungu wako
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
usinitese,
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Akamuuliza, jina lako nani?
Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tuwe.
Akajibu akasema, jina langu ni Legion, kwa kuwa sisi tuko mapepo wengi.
Akamsihi sana
Akamsihi sana yule mwenye mapepo asiwapeleke nje ya mji ule.
asiwapeleke nje nchi hiyo. Na hapo mlimani palikuwa na kundi
Na hapo palikuwa na kundi la nguruwe, ehe, wakilisha.
kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe
Yakamwambia, basi kama utatutoa tupeleke kwa wale nguruwe,
tupate kuwaingia wao.
tuwaingie wao.
Akawapa ruhusa.
Akamwambia, basi nendeni.
Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote liliteremka kwa kasi,
Yale pepo wakaenda, ehe, wakaingia katika wale nguruwe. Yale mapepo yalipoingia kwa nguruwe, lile kundi lote likaona kuliko mapepo yakae ndani yetu, bora tukafe. Yakaingia baharini.
wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Ehe, yapata 2,000 wakafa.
Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani.
Wachungaji wao wakakimbia, wakaeleza habari kila mahali kwamba kuna mtu amekuja huku akatoa mapepo yakaingia kwa nguruwe.
Watu wakatoka waliona lililotoka,
Watu wakatoka kwenda kuangalia ni nini kilichotokea.
wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo,
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi na sasa amevaa nguo, ana akili zake zimesharudi,
ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi.
naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Ishia hapo. Andika akili iliyorogwa. Hapa tunaona habari za mtu mmoja aliyekuwa amezaliwa na mama kama ulivyozaliwa wewe, lakini mtu huyu neno la Mungu linatuambia aliishi makaburini. Makao yake yalikuwa makaburini. Kwa nini aende makaburini? Kwa sababu tunaona kabisa lazima kuna kitu kilimpeleka, na kilichompeleka makaburini, neno la Mungu linasema yule alikuwa na mapepo mengi, alikuwa na majini mengi.
Ndiyo,
Swali ni lipi? Je, yale mapepo aliyafuga? Hapana. Yale mapepo ni ya kwake? Hapana. Yale mapepo aliyatafuta? Hapana. Moja kwa moja jibu linakuja, alilogwa. Lakini alilogwa nini? Akili.
ndiyo,
Tunasema alilogwa akili kwa sababu gani? Mtu mwenye akili zake timamu hawezi akaacha familia akaenda kukaa makaburini.
ndiyo.
Mtu mwenye akili zake timamu hawezi akatoka nyumbani kwake eti anakwenda kukaa makaburini. Maana anasema alikaa makaburini usiku na mchana, alikula kule, alilala kule, na alikuwa mkali mno, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga. Ukitaka kujua alilogwa akili ni kwamba ndugu alijaribu kutaka kumsaidia, wapo waliokwenda pale kumkamata, wakamwambia tunakurudisha nyumbani, wakamfunga kwa nyororo. Sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na nyororo. Ndugu wanakwenda wanamrudisha, turudi nyumbani. Yeye akisharudishwa nyumbani anaikata, anarudi makaburini. Leo kwa nini anarudi makaburini?
Shauriki. Yaani mganga wa kienyeji mchawi hawezi kubadilika kama hajakutana na Yesu.
Ndiyo.